Haya, tuna waziri wa maji. Maji vipi tatizo la hapa? Profesa Mbarawa.
Masasi oye! Masasi oye! Mheshimiwa Rais na ndugu zangu wa Masasi, hapa tulipo tunahudumiwa na Mwanawasa. Ndio mradi mkubwa unaohudumia hapa na Nachingwea. Lakini kuna matatizo mawili ya kwenye maji katika eneo hili. La kwanza kabisa, kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, siku za masika maji yanayotoka kwenye milima yanakuwa tope na tope tope. Kwa kulijua hilo, serikali tukaamua sasa tujenge chujio kwa ajili ya kusafisha maji hayo. Na chujio hilo gharama yake ni shilingi milioni 536, na sasa tumeshaleta milioni 150 iko hapa mamlaka kwa ajili ya kuanza ujenzi wa chujio hilo. Hilo la kwanza.
Ujenzi utaanza lini?
Nani utaanza lini ujenzi? Sisi tumeshakuleta hela.
Mkurugenzi, nataka nipate majibu. Nataka mimi nikitoka hapa kila kitu niwe nimekijua. Sawa ndugu zangu? Sitaki niuziwe mbuzi kwenye gunia. Nataka mbuzi nimuone na nimkague kama ni jike au dume. Ujenzi unaanza lini?
Mheshimiwa Rais,
Sogeza maiki yako wasikie hawa.
Mheshimiwa Rais, kazi ya usanifu inategemea kukamilika baada ya wiki 3 kuanzia sasa.
Mnasanifu nini wakati chujio lilikuwepo siku zote?
Chujio halikuwepo, ndio usanifu ulikuwa unakamilika sasa.
Kwani kuchora inachukua miaka mingapi? Kwa sababu vyanzo vya maji vipo, si ndio?
Mheshimiwa, ndio. Ndio Mheshimiwa.
Maji yana flow, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Mnafahamu na spidi yake, si ndio?
Ndio Mheshimiwa.
Kinachotakiwa sasa hivi ni kuchuja zile precipitate zinazokaa mle ambazo zinaziba kwenye chujio zisipeleke maji, si ndio? Sasa kwa nini mchukue muda mrefu hivyo kupima?
Ndio Mheshimiwa. Ni kazi ya miezi 6 tu ndio tunategemea ikamilike.
Kwa nini miezi 6? Ndio nauliza mimi.
Inakamilika baada.
Yaani wananchi wa Masasi wakae wanasubiri miezi 6?
Inakamilika sasa hivi, nafikiri wiki 3 kuanzia.
Nataka unieleze, be specific.
Ndio Mheshimiwa.
Usindanganye hapa kitu.
Hapana, sidanganyi.
Miezi 6 wanasubiri haya maji, mnapima tu. Mnafanya feasibility study na detailed design ya chujio litakavyokaa. Chujio lina ukubwa gani?
Litatibu unit 10,000, linafanywa na consultant Mheshimiwa.
Who is consultant? I just want to get the answer now. Unajua waziri, wataalamu wako hawa wanakuchelewesha. Yaani miezi 6 anafanya feasibility study. Why? Chujio lipo, mmeshaliona linauzwa wapi?
Hapana, ni linajengwa, ni ujenzi, wana design.
Sasa kama linajengwa, kwa nini mnachukua muda wote huo wa kufanya feasibility study? Barabara hii ukitaka kufanya feasibility study kwa kujenga kwa rami, it might take even 1 month or 2 months. Na utajua daraja liko wapi, upana gani, road reserve iko kiasi gani and so on. Miezi 6 unafanya feasibility study. Wewe ni engineer.
Ni engineer Mheshimiwa.
Unachukua miezi 6 kufanya feasibility study ya chujio moja. Ndicho ulichofundishwa chuo kikuu.
Ni mkataba Mheshimiwa ambao unasimamiwa na
Mkataba si mmeuandaa ninyi? Mkataba kwa nini muandae kwa miezi 6? Maana yake watu wakawa wanasubiri mkataba wa upumbavu wenu mlioufanya. Waziri, umenielewa waziri? Nakupa wiki 2. Na kama wametayarisha mkataba wa miezi 6, nendeni mkaufute. Una watu wa ajabu waziri, profesa, nataka nikueleze ukweli. Hawa ndio wanakuchelewesha. Huwezi ukafanya feasibility study, unatumia neno feasibility study ni upembuzi yakinifu kwa Kiswahili cha hapa Masasi. Miezi 6 chujio moja. Kwani shida kweli? Nitazungumza mpaka nizungumze mara ngapi? Waziri, sitaki hiki.
Nimekuelewa Mheshimiwa Rais.
Nataka wiki 2 wamalize feasibility study, halafu waanze kulijenga. Na saa nyingine sio lazima hata kufanya feasibility study. They can do it by design and construct method.
Nimekufahamu Mheshimiwa.
Wanadanganya nini hawa? Viraza wakubwa.
Nimekufahamu Mheshimiwa Rais.
Profesa, nenda ukalisimamie. Mimi nimekaa kwenye construction industry miaka 17. Hakuna mtu wa kunidanganya. Wiki 2 wao wamemaliza hiyo draft ya feasibility study, waanze kujenga design and construct method. Kama mna mkataba mmeweka hivi, mkaufute leo. Mtajua ninyi mtakavyoufuta. Nataka maji yapatikane hapa. Feasibility study ya miezi 6 ya nini? Waziri, nimeshakueleza. Sikutakiwa mimi nizungumze haya hadharani. Inaudhi. Miezi 6 anafanya feasibility study huyu.
Ni nani ambaye ni consultant?
Lamaya GKW.
Si ninyi ndio mmemwandaa pale? Kwani draft za contract hamkuziandaa ninyi wizarani? Kwa nini mlizipanga miezi 6? Don't do that bana.
Mheshimiwa, tumekuelewa. Tutafanya, nimekuelewa vizuri.
Umenielewa? Kafanye kazi hawa watu wako, kafukuzwe, usibembeleze mainjinia.
Tutafukuza mheshimiwa. Huyu tunamuondoa hapa.
Otherwise utafukuzwa wewe.
Huyu tunamuondoa mheshimiwa huyu, hawezi.
Haiwezekani tukaenda mambo ya kipumbavu hivi. Hii si wakati wa kufanya upumbavu. Nasema ukweli. Ndani ya utawala wangu no play. Tunataka mambo yaende sawa sawa. Kwa hiyo kama nakwenda kubadilisha abadilishe. Wiki 2 feasibility study hii imeshamalizika. Kama mnashindwa kufanya feasibility study, do design and construction method.
Tumekuelewa mheshimiwa. Tutamaliza wiki 2 na halafu tutajenga wenyewe, hatutokutafuta mkandarasi.
Mnatafuta consultant nini? Mnapoteza hela tu. Hela zetu zinapotea bure. Kama mna mainjinia pale, siwalete hapo wapange usiku na mchana waanze kujenga. Simenti ipo, machujio yapo, kwani chujio linatoka kwa Mungu? Jamani, saa nyingine huwa sipendi kuchukia, Mungu anisamehe tu, lakini yanaudhi kweli. Ni kama mlivyoniudhi ninyi mlivyochoma ofisi ya ardhi. Ni kama mlivyoniudhi ninyi mkachoma ofisi ya ardhi, mkachoma maambulensi. Kwa hiyo wagonjwa wao wanakufa bila kusombwa. Ni mambo ya ajabu sana. Actually Masasi hawakutakiwa kujengewa hata hospitali. Waliochoma ni wapumbavu. Ni lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Tunakusanya fedha ndogo ndogo kwa Watanzania kwa ajili ya kuleta maendeleo kwa wananchi ambao ni masikini. Mnasimama mnaanza kuchoma ambulance, mnachoma hospitali, mnachoma ofisi ya ardhi. Ni mambo ya ajabu sana. Hamkutakiwa watu wa Masasi mfanye mambo ya ovyo namna hii. Mimi nimechaguliwa kuwa waziri na Mheshimiwa Mkapa. Aliniona kijijini kule Chato, akanipa uwaziri miaka 10. Aliyeanza kunifundisha kazi ya uwaziri ni Mama Anna Abdalla, ametoka hapa Masasi. Kwa hiyo walimu wangu walioniokota na walionifundisha wametoka hapa. Ndio maana naona aibu sana mnaposhindwa kuwaenzi hawa kwa kuchapa kazi, badala yake mnaanza kuharibu miundombinu mliotengenezewa. Ili mtubu. Siwafichi mimi. Mtubu kwenye roho zenu, lakini mtubu kwa Mungu. Ni upumbavu mlioufanya, wala siogopi kuambia wapumbavu. Lakini saa nyingine tumeumbwa na kusamehe. Najua waliowasaidia kuchoma ni watu wachache tu, sio wananchi wote wa Masasi. Wananchi wengi wa Masasi ni wazuri na waaminifu na ni wachapakazi. Nasema uongo? Basi msikubali hawa wapumbavu wachache wakaharibu jina la Masasi. Nimekuja na barabara hii kutoka Nachingwea. Hii barabara haitakiwi kukaa iwe ya changarawe hivi. Nitaitengeneza kwa kiwango cha lami. Msiende nayo mkaichoma tukimaliza kuijenga. Mtaichoma au hamtaichoma? Mtarudia kuchoma au hamtarudia? Wangapi hawatarudia ndugu zangu? Basi nimewasamehe kwa majina yote matakatifu ya Yesu na Muhammad. Msimrudie, msirudie kufanya dhambi hiyo ndugu zangu. Ninawapenda mno. Mimi hapa ni nyumbani. Nimehangaika na mabarabara haya mpaka Songea. Kufungua hospitali 352 nimekuja kufanyia hapa kazi. Vituo vya afya vimejengwa, vimemalizwa hapa Masasi. Mna changamoto mbalimbali za maji, umeme, tunazishughulikia. Mna changamoto ya barabara hii, mbunge wenu amesema amefanya vizuri kupitia hapa. Nimeahidi ndugu yangu na ninaahidi kwenu, hii barabara tutaanza kuitengeneza kwa kiwango cha lami.
Inastahili kujengwa kwa kiwango cha lami. Waziri wa maji nimemweleza ashughulikie swala la chujio, asidanganywe na wataalamu wake. Miezi 6 umesubiri, miezi 6 watakuwa na kunywa nini? Watakuwa na kunywa mkojo wake, kwa sababu consultant anafanya miezi 6. Tunataka maji. Ninamshukuru wana waziri mzuri, lakini mpole mno. Waziri huyu ni profesa, msomi mzuri tu, lakini wataalamu wake wanamwangusha. They are too traditional. Hawataki kubadilika na wakati. Haya mabarabara tungesubiri miezi 6 ya feasibility study, hakuna barabara ambayo ingejengwa. Mimi hili barabara sisubiri feasibility study. Unapeleka greda, unapima huku unaweka lami. Ukisubiri feasibility study itapita miaka 10 barabara hili halina lami. Ni lazima twende spidi kubwa. Lazima twende spidi kubwa. Mtanisamehe sana leo nimekuwa mkali kidogo. Na mimi huwa ni mpole tu. Lakini ni kwa sababu ya mambo yenu mengine yanamfanya mtu awe mkali. Naomba msichome rasilimali zenu. Nilishaahidi barabara ya Masasi kwenda Mtwara kupitia kwenye jimbo la Mheshimiwa wa Lulindi nalo tutalitengeneza kwa lami. Tulianza na barabara ya kwenda mpaka Lupaso ili kusudi hata mzee Mkapa naye siku nyingine aende kwa lami. Masasi oye! Masasi oye! Swala la korosho hapa palikuwa na ufisadi mkubwa sana, na baadhi ya viongozi walikuwa wanashirikiana na mafisadi wa ununuzi wa korosho hapa. Mkuu wa mkoa ameanza kulishughulikia. Sitaki kueleza mengine mengi kwa sababu baadhi ya hatua zingine tulizichukua. Ninaomba watu wa AMCOS na wa ushirika mjipange sawasawa, mtaishia jerani. Huu sio wakati wa kumchezea mali ya mkulima maskini. Mimi nitalala mbele na maskini. Walionipigia kura na kunichagua ni ninyi maskini. Sitaki muonewe, sitaki mnyanyaswe. Kwa hiyo zao la korosho muhakikishe vyama vya ushirika vinasimamia vizuri. Na kwa mwaka huu serikali haitanunua, tutawaachia wanunuzi binafsi wafanye hiyo kazi, kwa sababu ni biashara huria, lakini watoe bei nzuri kwa wananchi. Nimeshukuru Mheshimiwa Bashe amezungumza kuhusu kuanza kulipa Jumanne. Naibu Waziri Bashe anafanya kazi nzuri. Kuna vijana wanafanya kazi nzuri, mmoja wapo ni Bashe. Na nataka Bashe kweli Jumanne watu waanze kupokea hela hapa. Wewe nitakutandika hata viboko, kwa sababu mimi viboko vinawezekana, kwa sababu ni mwanangu. Jumanne ujipange, na mkurugenzi wa benki yupo, mkurugenzi wa benki yupo, fedha zipo, si ndio? Mjipange hizo fedha zilizobaki kwa wale wanunuzi wachache waanze kupata Jumanne. Haiwezekani wananchi wangu wahangaike, pesa wasipate. Nataka wapate pesa, wajenge nyumba, wa kuoa oe, wa kulewa lewe, ni hela yake. Masasi oye! Jamani, nilikuja kuwasalimu, nimeshawasalimu. Na mimi huwa tunapashana hapo hapo, yanaisha hapo hapo. Yenu nimewapa na mimi yetu mmenipa, kwamba tunahitaji maji, tunahitaji umeme na kadhalika. Yale mengine tunayabeba. Stendi ni kazi ya mbunge na mkurugenzi na wengine wapange stendi. Mnataka na stendi afanye waziri? Hebu kalete katoto hapa kwenye hewa. Mlete huyo mtoto. Hebu kape maji hapo. Masasi oye! Ninachotaka kuwaeleza pia, kero zote haziwezi zikaisha siku moja. Ninaomba muwatumie hawa viongozi.
Mna mkuu wa mkoa, mna mkuu wa wilaya, mna mbunge, mna mkurugenzi na kadhalika. Lakini nimuombe mkurugenzi, mkurugenzi wa hapa hayupo. Ameenda wapi? Amefiwa na kaka yake. Mumpe message kwamba fedha zote zilizopangwa hapa za serikali ni lazima zitolewe ripoti na ziulete reflection kwa miradi inayoenda kwa wananchi. Ninajua budget hapa ni kubwa, ni bilioni ngapi? Ni uongo, sio bilioni 16. Budget ya hapa ni kiasi gani?
Bajeti ya mapato ya ndani ni bilioni
Ninasema budget yote pamoja na fedha zinazotoka serikali kuu ni
16.
bilioni 16.
16.
Na halmashauri kuna.
Halmashauri ni bilioni 2 nukta
Hapana bana, acha uongo wewe. Wewe Nachingwea ni bilioni 27, wewe bilioni 16.
16 ni halmashauri ya mji mkuu.
Ndio maana kuuliza na halmashauri ya wilaya ni ngapi? Bilioni. Wewe ndio mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri. Hebu sogea hapa. Nafunge nyamaza, tumejileteleza, ngoja unisaidie hapa. Mwenyekiti wa halmashauri unasema ni bilioni 29.
Mheshimiwa Rais, halmashauri ya wilaya ya Masasi bajeti ni bilioni 29. Bilioni 29.
Na manispaa ya mji.
Mji, halmashauri ya mji ndio bilioni 16.
Kwa hiyo ninyi hizo 29 mmezipangia nini?
Mishahara, miradi ya maendeleo pamoja na miradi ya maendeleo iko tunayotumia kwa own source na iko ambayo inatoka serikali kuu.
Miradi ya maendeleo ni ipi? Wewe niambie tu, taja hiyo miradi ya maendeleo itakayotumia hizo bilioni 29.
Miradi ya maendeleo katika mwaka uliopita ni bilioni, ule hospitali wa bilioni 1 na milioni 500 ya wilaya, yes.
Kwani ukumbuki hata mmoja, hata wa kweli wa hospitali ya wilaya? Ehe.
Na upo mwaka uliopita wa kituo cha afya milioni 400, iko na huko nyuma ya milioni 659
Nasema mwaka huu. Ya nyuma wewe ya nini? Achana na ya nyuma, nataka ya mwaka huu. Bilioni 29.
ya mwaka huu tulioipitisha. Tulikuwa tunasubiri budget approved ndio tujue sasa miradi iliyokubaliwa na miradi ya fedha yetu.
Unajua wewe unafanya ujanja, unashindwa kuelewa mimi ni waziri wa TAMISEMI.
Ndio mkuu.
Unajua hilo lakini nimekuuliza hizo bilioni 29 mmezipangia nini miradi?
Iko miradi,
Umesema kuna mradi wa hospitali bilioni 1.5.
yeah.
Mradi mingine
Iko miradi ya ujenzi wa
shule ngapi mnajenga?
shule za msingi, kujenga shule za msingi.
Shule ngapi ndio swali langu.
Tunazo shule 166, 124.
Zote zinajengwa na hela hizo. Zote zinajengwa na hela hizo.
Baadhi ya shule, sio zote.
Hii stendi iko chini ya mani.
Halmashauri ya mji. Hii stendi kwa halmashauri ya mji.
Kwenye stendi mmepanga bei kiasi gani? Wewe ni nani kwenye halmashauri?
Stendi, mimi ni afisa mipango.
Sasa ofisa mipango hujui hela ambazo zimepangwa kwa ajili ya shughuli zenu.
Ndio nilikwambia mkuu, bilioni 16 total, bilioni 16 ni total budget.
Zungumza kwa sauti wakusikie. Total budget bilioni 16. Hii stendi imepangiwa kiasi gani?
Hii stendi ina bilioni 2.3.
Imeshaanza kujengwa?
Hapana.
Inasubiri nini na hela mmeshapangiwa?
Hiyo tumeiombea kwenye fedha za mradi mkakati. Haiko straight kwenye budget hiyo ya bilioni 16. Yes.
Aha. Haya bana, mengine unanyamaza tu usije ukawaleteleza watu wakapata pressure bure. Haya bana. Masasi oye! Ndugu zangu, nafikiri wa Masasi tumeelewana. Naomba tuchape kazi. Naomba tushikamane. Naomba tuwe wamoja. Naomba siku zote tumtangulize Mungu. Nataka niwahakikishie serikali na watendaji wa serikali wako pamoja na ninyi. Shirikianeni nao, msiwapuuze. Na ndio maana kwenye swala la maji nimekuwa mkali. Na profesa ni mkali, lakini saa nyingine anakuaga mpole. Na nina uhakika hata kabla ya kumfukuza huyu, muachie atekeleze kadiri tunavyotaka sisi. Ili najua na familia. Tumeoa na watoto wangapi? Watatu. Profesa muache afanye kazi. Lakini wiki mbili halafu afanye design and construct method. Na inawezekana mradi umetangazwa. Mradi umetangazwa wapi? Wizarani. Kwa hiyo wenye tatizo ni wa wizarani kwako nao kaa nao Dar es Salaam, sio huyu. Ni nani wa wizarani huko?
Actually ni idara ya manunuzi ya wizara ndio iliyoandaa site.
Kwa hiyo hao ndio mheshimiwa waziri kadiri nao. Ndio wachafu wamezoea pale.
Wamemletea tu huyu kwamba feasibility study miezi 6, wakati planner ni wameifanya wao. Go and deal with them.